CAG yeye ni mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Ni kwamba CAG anafanya kazi ya kufanya ukaguzi wa fedha zinazoidhinishwa na bunge au fedha za kibajeti ambazo zinatakiwa kwenda kwenye halmashauri na taasisi za umma katika utekelezaji wa shughuli za maendeleo katika nchi. Kwa hiyo CAG yeye wajibu wake mkubwa au kazi yake kuu ni kufanya ukaguzi wa kuona je, ile fedha iliyotolewa na serikali kwa ajili ya shughuli ya kimaendeleo kwenda katika halmashauri ama katika taasisi za umma na kwenye vyama vya siasa, je, ile fedha za umma zimefanya kazi kwa mujibu wa makusudio yaliyowekwa? Kwa hiyo kazi yake ni kufanya uhakiki ule wa fedha zile na baadaye kutoa taarifa ya ukaguzi baada ya kufanya kazi ya kuhakiki namna fedha za umma zilizotumika, na taarifa hiyo anaiwasilisha au anaipeleka bungeni kwa ajili ya bunge kuchukua maamuzi dhidi ya maeneo yote ambayo yameonekana kuwa na changamoto ya matumizi mabaya ya fedha za umma.
Zipo hoja zinasema kwamba CAG hatakiwi kuhojiwa na imetungwa kikatiba. Je, hii inampa mamlaka yeye kutokuhojiwa na spika na kuitwa?
Sio kweli kwamba ukiangalia katiba ibara 63 kifungu cha pili cha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katiba inasema kabisa kwamba kazi kubwa kabisa ya bunge, kazi yake ni kuisimamia serikali na kuishauri serikali. CAG ni sehemu ya serikali. CAG bajeti yake ya kufanya kazi ya ukaguzi wa hesabu za serikali, anafanya kazi, bajeti yake inapitishwa na Wizara ya Fedha. Kwa hiyo ni kitengo kilichopo chini ya Wizara ya Fedha na wanafanya kazi chini ya Wizara ya Fedha, na Wizara ya Fedha ni sehemu ya serikali. Hilo lazima ulitambue hilo, na wananchi lazima walijue kwamba CAG ni sehemu ya serikali, ni sehemu ambayo bunge inatoa ushauri wake kwake. Sijui umenipata? Na kwa kuwa bunge linatoa ushauri kwa serikali, maana yake na yeye ni sehemu ya serikali, maana yake bunge lina wajibu wa kumuita CAG na kumhoji CAG. Kwa sababu spika, ukiangalia nchi ina mihimili mitatu. Kuna serikali ambayo inaitwa wakati mwingine dola, kuna mahakama, kuna bunge. Hakuna muhimili katika nchi hii, muhimili wa CAG haupo Tanzania hii. Na hakuna katiba yoyote iliyotoa mamlaka ya kuipa muhimili ambao hautakiwi kuwa oversighted zaidi ya taasisi mbili, zaidi ya taasisi tatu.
Lakini Bwana Maliki, kuna kipengele kwenye katiba kinasema CAG hatohojiwa na mamlaka yoyote.
Watu wamechanganya tafsiri ya CAG. Kutokuhojiwa ni kutokuhojiwa katika kazi zake za ukaguzi wa hesabu za serikali. Yaani chombo kile kimepewa mamlaka ya kufanya ukaguzi. Sasa hakuna chombo kingine kinachoweza kutoa maelekezo ya namna ambavyo CAG anavyotakiwa kufanya kazi yake ya kukagua. Sijui umenielewa vizuri? Yaani wamepewa mamlaka ya ukaguzi wa hesabu za serikali au fedha za umma zilizokwenda kwenye mashirika ya umma, halmashauri, serikali kuu pamoja na kwenye vyama vya siasa. Kwa hiyo chombo kingine chochote hakipewi mamlaka ya kumuingilia CAG namna ya kufanya kazi yake ya ukaguzi au kutoa maelekezo kipi cha kukagua ama kipi sicho cha kukagua. CAG hatakiwi kuingilia kwenye maeneo hayo wakati anatimiza wajibu wake.
Sasa swali langu linakuja, je, alichokizungumza CAG amekizungumza akiwa ndani ya kazi yake ama nje? Kwa sababu amesema taarifa zake alizopeleka katika bunge hazikufanyiwa kazi na akatoa kauli kwamba bunge ni dhaifu.
Mimi nimeona kama CAG amefanya kazi isiyo ya kwake. Kazi ya CAG, kazi yake ni kupeleka taarifa ya ukaguzi wa fedha za umma zilizotumika katika maeneo yote ya serikali. Ndio kazi yake. Na kutoa mapendekezo kwa bunge ili bunge lichukue hatua au kushauri serikali namna ya kufanya kazi yake. Kwa hiyo unapotoa mapendekezo huwezi ukatoa maelekezo ya namna ya kulielekeza bunge namna lifanye kazi namna unavyotaka wewe.
Sijui umenipata namna, yani ule uhuru aliopewa CAG ya kutokuingiliwa katika shughuli za ukaguzi ndio uhuru huo huo ambao ananyimwa CAG kutokuingilia bunge namna ya kutekeleza mapendekezo yaliyotolewa na CAG. Lakini jambo lingine, ukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 62 kifungu cha kwanza kinasema bunge lina sehemu hizi mbili. Yaani unapotamka neno bunge kwa mujibu wa katiba limegawanywa katika sehemu mbili, rais pamoja na wabunge. Kwa hiyo rais ni sehemu ya bunge kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 62 kifungu cha kwanza. Kwa hiyo unaposema bunge ni dhaifu, maana yake rais pia ni sehemu ya nini? Sehemu ya bunge. Na tunaona rais namna anavyofanya maamuzi dhidi ya watu ambao wanakwenda ndivyo sivyo. Nimeona taarifa ya CAG katika msimu wa mwaka wa fedha mwaka 2017 2018, baadhi ya halmashauri ambazo zilikuwa na hati chafu, halmashauri moja ilikuwa Kigoma, rais alitoa maagizo ya kuwafuta, kuwatoa wakurugenzi wote ambao walionekana halmashauri zao zilikuwa na hati chafu. Na kuna watu wengi, na rais alimpongeza CAG kwa kazi kubwa na kazi nzuri, na kuna baadhi ya mapendekezo ambayo rais aliyafanyia kazi wakati huo huo. Kwa nini alifanya kazi rais wakati huo? Kwa sababu rais ni sehemu ya bunge kwa mujibu wa katiba.
Nataka kujua, je, spika wa bunge alikuwa sahihi kumuita, yupo sahihi kumuita CAG?
Tanzania tuna mihimili mitatu. Kuna dola, kuna mahakama na bunge. Mkuu wa muhimili wa bunge ni spika. Spika yeye taasisi yake imeshushiwa hadhi kwamba bunge ni dhaifu, na yeye ndiyo kiongozi anayeongoza bunge. Atashindwa kumuita CAG, anamuita CAG ili aje azungumze, ili kamati ya maadili iongee na CAG. Unasema bunge dhaifu katika maeneo gani, kwa hoja gani, na kwa mamlaka gani ulionayo ya kupangia kazi bunge?
Taratibu za kumuita mtu katika bunge ama kamati ya maadili ya bunge, haki, maadili na bunge zinafahamika, lakini spika amemuita CAG kutumia vyombo vya habari. Je, hii ni sahihi?
Kuna mambo mawili, wito ni wito. Kuna preconditions na condition for take off, kwamba amempa taarifa ya kumuita, lakini baadaye naamini spika ni mtu mweledi, atazingatia misingi yote ya kitaratibu zote za kibunge katika kumuita. Kama ni kumuita kwa kutumia kumsummon, anaweza akafanya hivyo, lakini mimi naamini kabisa kwamba spika anajua utaratibu wa kibunge kwa mujibu wa sheria za bunge, namna ya kumuita mtu ambaye anahisi kwamba anatakiwa kutoa taarifa zinazohusiana na jambo ambalo anaona kwamba limekuwa na ukakasi au mgongano wa kimaslahi. Labda kwa faida ya watu wengine ni kwamba katika mihimili mitatu ya dola, mahakama na bunge, hakuna muhimili ambao una mamlaka ya kuoversight chombo kingine. Lakini hichi kitengo ambacho kiko chini ya Wizara ya Fedha kimeoversight chombo kingine. Na ikumbuke kwamba bunge lina kazi ya kutunga sheria katika nchi hii, ndio kazi yake kubwa sana. Kwa hiyo unapo kioversight chombo ambacho tumekipa mamlaka kwa mujibu wa katiba kutunga sheria na kuisimamia serikali, na ukasema kwa chombo hicho ni dhaifu, maana yake bunge livunjwe ili tuweze kuchagua wabunge wengine wapya, kwa sababu tumewapa dhamana watu wasio kuwa na uweledi wa kuisimamia serikali. Kwa hiyo ile kauli ya CAG ina uzito mkubwa sana. Na ujue kwamba mahala popote watu wengi wanasema ibara ya 18 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa kifungu cha kwanza kinasema kila mtu ana uhuru wa kutoa maoni yake na nini, lakini duniani kote hakuna uhuru usio na mipaka. Lazima kuwe na mipaka. Na hakuna kitu kibaya kama chombo kimoja ku oversight chombo kingine. Mimi naona spika alikuwa sahihi kumuita, na naamini kuwa atafuata utaratibu sahihi wa kumuita CAG ili kuja kuweza kuona ni maeneo yapi ambayo CAG ameona kwamba bunge limeshindwa kuisimamia serikali. Lakini jambo la ajabu nimeona hata wabunge wenyewe ambao ndio sehemu ya bunge ambao wao pia wameitwa kuwa ni madhaifu, nao wanashabikia kwamba asiitwe CAG. Hapana.
Na jambo hilo watu wamelikuza kwa kiwango kikubwa sana na limekuwa kubwa kwa kiwango cha juu, wakati ukiangalia jambo hili halina ukubwa wa kiwango hicho kama namna ambavyo watu wanavyo republicity kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu watu wengi wamekosa ajenda za kisiasa. Na ujue kwamba huu ni mwaka 2019, mwaka tunaelekea kwenye uchaguzi. Kwa hiyo watu wengi sasa hivi wanatafuta kiki, punch za kuwaweka kwenye nafasi nzuri katika uchaguzi wa 2020, kwa sababu jua sasa hivi ni la usoni. Kuna watu wengine wamechaguliwa kwenye majimbo yao hawajaonekana tangu wamechaguliwa mwaka 2015. Sasa wanatafuta punch ya kuwarudisha kwenye political atmosphere nzuri ili baadaye waweze kugombea 2020 ili waweze kushinda. Kwa hiyo unaona kuna watu wengi ambao wanadakia ajenda hii na wameishupalia kwa kiasi kikubwa na kuacha ajenda za msingi ambazo zinatakiwa kujadiliwa kwa wananchi. Lakini mimi sioni kama hii ni ajenda kubwa sana ambayo inasababisha watu wajadili kwa kiwango hicho na kwenda deeply sana kwa kiasi hicho, kwa sababu kila mtu anajua kuwa bunge ni chombo ambacho kinaweza kumuita mtu yoyote kama anaonekana kuwa anaingilia uhuru wa bunge katika kufanya kazi. Hata rais anaitwa na bunge kwa ajili ya kuhojiwa, na mtu mwenye mamlaka ya kuwaita ni spika.
Inaachaje kuwa ajenda? Kwa sababu CAG ni chombo kikubwa ambacho kimesemwa kikatiba na ambacho tumeambiwa akihojiwi, na wewe umekiri mwenyewe utendaji wake wa kazi hauingiliwi. Inaachaje kuwa ajenda hii?
Inakuwa ni ajenda kwa sababu watu wengi wameichukulia hii as a punch kick, na watu wengi wanapenda kuona taasisi za umma zikiwa zina contradict. Lakini sisi tushauri tu, sema tuna mambo mengi ya maendeleo ya nchi hii ambayo tunatakiwa tuyashughulikie, japo hili pia ni sehemu muhimu. Ingelikuwa bunge limetoa maelekezo kwa CAG namna ya kufanya kazi yake, hiyo ingelikuwa issue kubwa sana. Lakini CAG kutoa maelekezo kwa bunge namna ya kutekeleza wajibu wake dhidi ya kuisimamia serikali, mimi sijawahi kuona hata siku moja kiroboto kikaangusha ng'ombe. Ndio mara ya kwanza nimeona kiroboto kinataka kuangusha ng'ombe
Sasa kikatiba CAG hahojiwi. Sasa katika kazi yake, je, akifanya makosa yapi kwa mfano anaweza akahojiwa?
katika kazi yake. CAG sio CAG, yani CAG nje ya majukumu yake ya CAG, akifanya makosa, hata makosa mengine ya kiuhalifu, anaweza kapelekwa mahakamani na akahojiwa na mahakama na akachukuliwa hatua. Sio umenipata? Kwamba kila jambo lina uhuru wake kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria za nchi. Kwa hiyo yeye ana limitations kwamba anapokuwa anafanya kazi yake ya ukaguzi wa hesabu za serikali ili kutoa taarifa sahihi, basi asingiliwe.
Unachozungumza spika yuko sahihi. Je, kwamba anaweza akamuita mtu yoyote ambaye anazungumza? Kwa maana nyingine unasema kwamba watu wasikosoe bunge.
Yani hakumaanisha, unajua CAG ni taasisi ya umma. Sio umenipata? Ukimwona CAG kama CAG na mwananchi wa kawaida ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu katiba inasema wananchi, bunge limepewa mamlaka kwa niaba ya wananchi. Kwa sisi wananchi tukiwakosoa wabunge au tukikosoa bunge tunapata uhalali kwa sababu kile chombo tumekipa dhamana kwa niaba yetu sisi. Sijui umenipata?
CAG anakosa uhalali gani?
Sasa CAG ni taasisi, ni chombo ambacho kimeumbwa na kupewa job description yake kwa mujibu wa sheria ya ukaguzi wa hesabu za serikali. Sijui umenipata? Kwa hiyo kama kimewekwa kwa mujibu wa sheria, maana yake kina job description. Na unapokuwa na job description hutakiwi kwenda beyond job description. Na hili ni tatizo ambalo tumeliona sana, sio tu kwa CAG. Tunaona hata hili tatizo liko hata kwenye watumishi wengine wa serikali. Tunaona kwa wabunge, tunaona kwa ma-DC, kwa ma-RC, tumeona kwa madiwani. Yaani mtu kwa wabunge wenyewe pia tunaona wanapotimiza wajibu wao. Yaani mtu job description zake ni hizi, lakini anafanya kazi beyond job description. Hiyo ni changamoto kubwa ambayo inaikabili nchi hii. Kuna watu wanafanya kazi nje ya majukumu yao na mipaka yao ya kazi pasina kujua kuwa wako nje ya mipaka yao ya kazi. Na huo ni ugonjwa mkubwa ambao unaikabili nchi ya Tanzania. Watu wengi wako kwenye majukumu alafu hawazingatii kwamba mipaka yangu ya kazi inaishia wapi.
Huo
Hiyo ndio changamoto.
ukiwa kama mwanasiasa kijana na mchambuzi wa mambo ya siasa, nini sasa maoni yako na ushauri yako hasa kwenye sakata hili la CAG?
Mimi nimeliona hili sakata, najifunza mambo fulani. Jambo la kwanza, kila mtumishi wa umma, sekta binafsi na sekta ya umma, And serikali, kila mmoja azingatie job description, kitu muhimu sana. Yapo makosa tunaita common mistake in leadership and management. Kuna makosa ya kiufundi katika utawala na uongozi yaliyozoeleka, watu wameyazoea kuwa makosa ya kawaida, wakati ni makosa makubwa sana. Kwa hiyo watu wazingatie zaidi job description kabla ya kufanya kazi, wakati unafanya kazi, wakati unaendelea kufanya kazi, ujue majukumu yako ni yapi kwa mujibu wa sheria. Wewe ni nani, unatakiwa ufanye jambo lipi, jambo lipi husiki kufanya na jambo lipi unatakiwa kulifanya. Kuto kujua job description ni kuliangusha taifa katika utendaji wa kazi.
Hivi kwa kiwango cha usomi wa CAG Profesa, unadhani akujifikiria kusema bunge lina udhaifu?
CAG, professor, mkaguzi wa hesabu za serikali ni professor, na professor is a human being, ni binadamu kama alivyo wewe na mimi, nje ya professionalism yake. Sijui umenipata? Kwa hiyo kuteleza ni jambo la kawaida, lakini mimi ninachoshauri zaidi hapo, isitumike njia batili kusolve jambo ambalo linahisiwa kuwa sio sahihi. Hapa kuna vitu ambavyo natakiwa mviangalie sana. Unaweza ukatumia njia wrong way to solve the problems which is not right. Hiyo ni tatizo. Ukitumia wrong way unatengeneza tatizo lingine. Kwa CAG hii problems iwe handled kupitia njia ya kidiplomasia, hekima na busara.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.